Era kyekimu ku mirimu gino gye tukola era nga w'ogiraba kwe kulaba nga buli muntu ajja, tetukikola mu mutima mubi, tukikola mu mutima omulungi ogw'Abannayuganda okulaba ffenna nga tuyambagana.
Mbali na hivyo, madereva wa mabasi na wasaidizi wao wanaandikisha majina na taarifa za kibinafsi za abiria wanaosafiri vijijini kwa ufuatiliaji rahisi wa abiria hao.
Ya maana ya usalama kwa hizi siku mbili sasa tunajaribu na Namayiba Park inajaribu kwa mzigo ambaye zinaingia huwa wanaangalia, na sisi pia tunaangalia kwamba kama kuna mzigo yote inaingia basi huwa tunaangalia vizuri. Pia tunaandikisha majina ya abiria, sehemu wanatoka na sehemu wanaenda, na tutajaribu juu chini kutia bidii kuangalia kwa sababu ya hali ya usalama.
Kulingana na taarifa, ulinzi umeimarishwa kwenye vituo vya daladala na mabasi ya kwenda vijijini kupambana na vitendo vya kigaidi ambavyo vinalenga sekta ya uchukuzi. Kabla ya kuingia kwenye vituo hivyo, abiria wanaandikisha taarifa zao na vilevile mizigo yao kukaguliwa.
Sasa sisi kama hapa kwa Namayiba hapa tumejaribu kushikanisha na wa polisi ya area ya hapa kuhakikisha ati security yetu hapa iko safi sana. Tumejaribu kuleta wa security wengine kuhakikisha ati security yetu ni ngumu sana hapa kwa Namayiba.
Utawala kwenye vituo mbalimbali vya mabasi ya kubeba abiria imewaagiza madereva wao kuwa makini na abiria wanaopanda mabasi hayo wakiwa safarini.
Zawa mizigo mengine walikuwa wanakataa, lakini jana wanaona kitu mwenye alianguka kwa ile basi ya Swift jana. Sasa wengine wamekubali. Sasa leo tumeona watu wanakubali kucheki manguo zao, mabag zao, kila kitu. Sasa hizo mizigo zote mwenye kabla zijaingia kwa basi lazima tuna check, tunaambia hao security wetu wa check kila kitu kabla zijaingia kwa basi.
Polisi imefanya hamsa kwenye vituo vya mabasi kuhusiana na namna ya kujilinda dhidi ya vitendo vya kigaidi. Kuhusu suala la ulinzi dhidi ya COVID-19, ilibainika kwamba madereva wa mabasi walikuwa hawazingatii suala la kutokaribiana, huku abiria wakiwa wamepakana ndani ya mabasi.
People are paying money for the half capacity, but they are now it is full. You understand?
Sadam Muballe, UBC Habari, Kampala.